Leo hii tujipime wapendwa. Nilikuwa namwazia Musa, nawazia kina Elia. Mimi masaa machache hapo, baridi usiku, yaani nguo zinalowana kabisa kabisa, nguo zimelowana sababu ya umande. Maji yakishatua kwenye majani yanashuka, mbu wanang'ata paka ikabidi niamke niombe niwazuie mbu. Haleluya. Niwazuie mbu kwamba ikiwa mimi niko hapa kwa ajili ya jukumu la Mungu, hawa mbu nao ni viumbe vya Mungu, wanatekeleza wajibu wao, lakini na mimi niko kwa ajili ya kutekeleza wajibu wangu. Enyi mbu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, rudini mahali penu. Mimi niko kwa ajili ya jukumu langu kama ninyi mlivyo kwa ajili ya jukumu lenu.
Amina.
Kwa hiyo msinisogelee. Haleluya.
Amina.
Msinisogelee. Unajua unafika mahali unaingia kwenye kichaka, hujui miaka kadhaa iliyopita iliwekwa madhabahu gani hapo. Watu walitoa kafara, wakachinja ng'ombe, wakachinja kondoo, wakachinja mbuzi, kuku. Pengine alikuwepo mganga wa kienyeji. Wewe unaenda kulitia hapo jina la Bwana. Usipotoa mamlaka kwanza ya kiungu kusteka mbingu na anga, utatoka na shida. Haleluya. Maana hiyo ni madhabahu, ilikuwepo madhabahu nyingi. Wewe unapopiga magoti pale, maana yake unatengeneza madhabahu. Mungu haji mahali ambapo hapajatakaswa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wakati wa saa 2 usiku jana, wakati nimemaliza sasa kuomba, nikajilaza nusu usingizi nusu macho, nikasikia kuna hali fulani, kumbe kulikuwa na mnyama amesogea pale, mnyama mdogo jamii ya paka, ila yeye ni mkubwa kubwa. Sasa yuko karibu, yuko karibu. Miguu yangu nilikuwa, kichwa nilikuwa nimeelekeza hivi, miguu hivi, yuko huko nyuma. Nikasikia ile nastuka kuamka, nikakita mguu chini, kakatimua mbio, kanakimbia, kelele za kutosha. Nikasema asante Bwana, kwa sababu isingekuwa hivyo, bila ulinzi wa Bwana unajikuta kamekutia meno na sumu, unaishia huko huko. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Kwa hiyo ikiwa Bwana Yesu Kristo alinilinda jana na juzi na wakati wote, ni yeye yule jana leo na hata milele.
Amina.
Atanilinda tena na mazingira mengine.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Atanilinda tena na mazingira mengine. Haleluya.
Amina.
Na nikaona ya kuwa Mungu anapotaka kusema na kitu, nilikuwa nafuatilia maandiko kila wakati. Mungu alipokuwa anataka kusema na Musa, alikuwa anamuita atoke katika kusanyiko, atoke kwenye nyumba ya kukutania, atoke. Alipokuwa anatoka ndo anampa maelekezo kwamba kawaambie hivi. Alikuwa asemi nao akiwa katikati yao. Yako mambo mpendwa, wewe ni kuhani, ukuhani wa kifalme, mtoa dhabihu na maombezi. Wewe Mungu hatasema na wewe kwa ajili ya ndugu yako au dada kufungulia ikiwa hatujapata kamda kakujitenga. Sio lazima uende porini, ila wakati wa kuwa kimya na Bwana. Pengine umekuja madhabahuni kanisani, umekesha hapo mpendwa. Haleluya. Umekesha hapo. Leo kuna feni hizi zinafanya kazi kama umeme upo. Manaka akifungulia mpaka level ya mwisho, mbu hawezi akasogelea, mtu hawezi. Mpendwa, nenda ukajaribu masaa 2 kule porini. Nenda ukajaribu mpendwa. Yaani umevaa socks, zile socks ulizokuwa unasema labda ziwe nzito, umevalia kadha. Yaani ni hivi, zina sindano, yaani wewe una suruali nzito, yaani wanadunga sindano. Hatuwezi kujitolea kanisani. Sijajua Mungu anakuja kuthibitisha nini, kwa sababu yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. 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 Anasema sasa pia kuna mithali, mithali ya kale isemayo, ithibitishe nami nitaamini. Thibitisha msimamo wako, Thibitisha imani yako, tuthibitishe imani yetu, watu wataamini. Anasema naam, wana moja ya majimbo yetu, moja ya majimbo yetu katika taifa hili wana msemo, nimetoka Missouri, nionyeshe na waona, kwa maana mengine, kwa maneno mengine nithibitishie.
Kwa maneno.
Ukisema nimetoka mahali fulani, yuko mwenyeji wa mahali hapo atakwambia nithibitishie jinsi ilivyo. Ukisema unaamini umekutana mwaminio, atataka umthibitishie unaamini nini. Kama huwezi kuthibitisha unachoamini, yeye hakuamini kama wewe ni mwaminio. Utamdanganya yule ambaye hatoki eneo unalosema kwamba unatoka, lakini kama ni mwenyeji wa hapo atakwambia hapana. Mama, unaposema mtu anakuja anakuambia ametoka Chikopelo, itabidi umuulize Chikopelo sehemu gani? Chipanga sehemu gani? Kigwe sehemu gani? Haleluya. Si unaelewa mama? Si, yani kwa sababu unafahamu maeneo hayo. Hawezi akasema unajua hapana, niambie. Majaruba ya mpungu uliyaona huko Chikopelo. Akianza unajua nini, wewe hujatoka Chikopelo. Na utaanza wewe toka hapa, yaweza kuwa ni tapeli.
Kweli.
Ndio niliyaona majaruba wanavuna. Yako upande gani majaruba nani mwa Chikopelo? Yako sehemu gani? Akianza kusema wewe amini tu hivyo, kuwa naye mbali. Hataki kuthibitisha. Haleluya. Mambo hayo ya kawaida hayo ndiyo yanayoelezea mambo ya kiroho. Kwa maneno mengine, nithibitishie nimetoka Missouri, huyu naye ametoka huko, nithibitishie kama ni kweli. Haleluya. Bali hii haitendeki kila mara, kwa sababu Mungu katika kila wakati ametimiza na kuthibitisha kazi ambayo ameitenga kwa ajili ya wakati huo na kuinena katika neno lake, na kila wakati ambapo neno la Mungu limethibitishwa katika wakati huo, wengi wa watu wamelikataa. Kwa hivyo nithibitishie nami nitaliamini. Wengi leo tunadai ya kuwa sisi ni bibi harusi waaminio. Ni mambo mangapi ambayo Mungu alitaka tuyaache lakini hatujayaacha? Sikia nikwambie mpendwa, kuna watu ambao wameamini ujumbe wakaja na mambo waliokuwepo nayo lakini wanaendelea nayo, na wengine wameamini wazazi wao walikuwa ni waaminio lakini hata hivyo wanaendelea nayo. Sikia ilivyosema, nisomee Luka ndugu yangu mlango huu wa 14. Luka mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 28 na kuendelea. Tuone mjumbe anatuambia ziko roho zinazoshawishi ambazo zinashawishi watu kinyume cha neno.
14:28.
Hebu sikiliza vizuri.
Biblia inasema, maana ni nani katika ninyi
Maana ni nani katika ninyi
kama akitaka kujenga mnara
kama akitaka kujenga mnara?
asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
Sikiliza mpendwa, maana yake lazima upige hesabu kama tulivyoona mfano. Unataka kuanzisha kazi ya ufalme, kama haukuketi chini na kuhesabu gharama, itashindikana hiyo kazi.
kwamba anavyo vya kumalizia,
Kwamba anavyo vya kumalizia.
asije akashindwa kumalizia baada ya kuupiga msingi,
Unasikia leo hii ndio inachotokea kwa sababu ya mtu kutokuthibitisha imani yake, kuona kama anatembea kulingana na vile walivyotembea, au yeye anatembea kinyume, hajaketi chini, hajajithibitisha mwenyewe. Leo hii wengi wanaishia njiani, lakini hata hivyo kwa vinywa wanadai wanaendelea, wanaendelea wakitanguliza mambo yao wenyewe, watu ambao wana mali zao wenyewe wenyewe kabisa, Alafu huku anadai amerudishwa kwenye maandiko, ambapo maandiko yanasema imani hiyo ya mitume hakuna aliyethubutu, hakuna hata mmoja aliyethubutu kusema hii ni mali yangu mwenyewe. Tunadai tunaamini vitu bora tunajifanyia wenyewe kwanza, alafu kidogo ndio tunachokuja kushuhudia kwamba tunafanya kwa ajili ya Bwana. Ni uongo.
Amina.
Maandiko yanasema tunapaswa kumheshimu Mungu na mali zetu.
Amina.
Huwezi ukasema unamheshimu Mungu na mali yako kwamba yeye ndo amekupa alafu ukajitanguliza mwenyewe.
Amina.
Maandiko tunasoma wazi kila leo, Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 3 na kuendelea, kwamba msifanye lolote kwa mashindano.
Amina.
Kwa mashindano maana yake wewe kufanya jambo ambalo linaonekana kuliko wengine wote, umefanya la kushindana, umewashinda. Bali kwa unyenyekevu, sio kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
Amina.
Unaweza ukawaza, yaani mtu ambaye ni bora kuliko nafsi yako unaweza ukamwacha nyuma. Maandiko yanasema huku ya kwamba kwa heshima mkiwatanguliza wengine. Ala, tuthibitishe misimamo yetu kwa neno. Tuthibitishe misimamo yetu kwa neno.
Amina.
Mtu amejenga nyumba nzuri, anataka ajenge na za kupangisha, ndugu zake na dada hawana hata kipande cha nani cha mabati matano. Uwezo ukaniambia ya kuwa wewe umerudi kwenye imani ya mitume. Wewe una namna nyingine, lakini ni namna isiyo sahihi ya kuthibitisha imani yako.
Amina.
Ungesema ya kuwa mimi kiukweli sijarudi, mimi kiukweli nina ubinafsi. Watu ambao wanaficha choyo, wanaficha choyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sikiliza wapendwa, nitawaambia maana ya choyo ili tujione ya kwamba tuna choyo au hatuna. Endelea ndugu.
Anasema asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
kwamba anavyo vya kuumalizia,
kwamba anavyo vya kumalizia.
asije akashindwa kuumalizia baada ya kupiga msingi.
Unapiga msingi, lengo ilikuwa ni nyumba, unaishia kwenye msingi kwa sababu hukupiga hesabu.
Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Wakaanza kumudhihaki. Ulikuwa na milioni 5, ukapiga msingi wa milioni 5, yote ikaishia. Wakati ungekuwa na hesabu nzuri kichwani na nia yako ni kupata mahali pa kujistiri, usinyeshewe na mvua na jua, milioni 5 ingemaliza kajumba. Lakini kwa sababu lengo ni kuwa ulimwengu ukutambue, ndio maana unatumia zote hizo.
Wakisema mtu huyu alianza kujenga,
Wakisema mtu huyu alianza kujenga
akawa hana nguvu za kumalizia,
akawa hana nguvu za kumalizia, au
au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine,
eti kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine
asiyeketi kwanza na kufanya shauri,
asiyeketi kwanza na kufanya shauri,
kwamba yeye pamoja na watu 10,000
yeye akiwa na watu 10,000
ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000.
Haleluya! Unajua, tunaposema ya kuwa sisi ni Wakristo waaminio, maana yake ni jeshi. Jeshi hili linaashiria nguvu za kiroho, kwamba una uwezo katika ulimwengu wa roho wa kukabili majeshi 10,000, halafu hujapiga hesabu, unaanza kumbishia mfalme anayekuja mbele zako aliye na majeshi 20,000. Usipokaa chini na kuona kwamba bado niendelee kujiimarisha, wewe utaishia kubaya, kwa sababu utaenda uwezo. Viko vipingamizi mbele yako, majaribu mbele, mpendo yako, magonjwa mbele. Kuna wakati unakuja utasusiwa. Haleluya, utasusiwa. Fedha ulizoweka benki umewekeza, itabidi zifungiwe huko, la sivyo uwe na utambulisho maalum. Choyo. Choyo, moja ya maana za haraka haraka fupi za choyo, maana yake ni mtu kuogopa, kuhofia kuishiwa. Yaani mtu mwenye choyo anahofia kuishiwa. Yaani anahofia kuishiwa. Yaani angetoa lakini kwa hesabu kwamba zikiisha nirudi tena nilivyokuwa. Huyu ana choyo. Na angekuja asingenyosha kweli. Paulo anasema hatukuwa na maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Kweli walisema kweli, uongo walisema uongo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mpendwa, nakwambia yaweza kuwa unahofia kuishiwa mali ulionao kidogo.